Jioni kitu kama saa 4 kwa mwananchi alipiga simu kwamba kwake amevamiwa katika area inaitwa Olodo, madai ya kwamba kijana hiyo boma anahusika na maneno ya uhalifu katika hii sub county ya Homa Bay. Walikuwa wengi karibu 20 walikimbia na mapikipiki yao, na officers wakaweza kuokoa hiyo kijana ambayo tayari alikuwa amejeruhiwa. Walikuwa pia wameweka moto kwa nyumba ya hiyo kijana. Kwa bahati mzuri hiyo moto ikazimwa na officers na wakaokoa ile kijana. Jana alipelekwa hospitali na anaendelea kutibiwa. Wakaenda mpaka Road Police Station. Katika hiyo Road Police Station walikuwa na homemade gun ambayo baadaye walipeleka katika hiyo station ya road. Sasa wakarudi katika scene kuangalia vizuri na kujaribu kuchunguza, sababu kijana hii ya pikipiki walikuwa wanasema ile kijana alikuwa na bunduki na anawaleji hiyo bunduki ilikuwa ni ya hiyo kijana. Baadaye kitu kama saa 8, saa 9 ile vijana walirudi katika station ya Homa Bay wakiwa wengi na pikipiki wakidai anataka ati ile kijana atolewe katika cells, sababu anasema ati ni mkora, anasema anataka ile kijana atolewe katika cells subject katika ile mob injustice ambayo walikuwa anasema sababu ni mwizi. Sheria itachukua mkondo wake tu. So baadaye ile vijana wana insist kwamba nataka tu kuendelea hiyo mwezi, wakatoka mpaka ile ndio tukaondoa hawa vijana kutoka kwa police station, mlango ya police station, na wakaweza kukimbia na hata wakawacha pikipiki mingi, pikipiki zaidi ya 20, na hiyo pikipiki tu wanayo hapa katika police station. Kati walikimbia wakawacha ile mapikipiki yao, na hiyo pikipiki tuko nazo, na wenyewe mwisho watakuja kujibu pia makosa yao na kuja ku create disturbance katika police station.